Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usijihurumie, utaharibu maisha yako. Somo hili linakwenda kukusaidia kubadilisha fikra zako ili ufikie viwango ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kujihurumia ni mojawapo ya silaha kubwa ya shetani ili usifikie viwango vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Na katika kitu ambacho hapendi Mungu ni kujihurumia. Kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo katika somo hili tutaenda kuangalia kwa ufupi na tutaweka msingi kwa nini usijihurumie na madhara yake ni nini. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia hapa Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter, nakukaribisha sana. Mungu akubariki unapoanza kujifunza. Somo ambalo liko hewani, usijihurumie, utaharibu maisha yako. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9 na wa 10. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini alinijibu, neema yangu ya kutosha, kwa kuwa nguvu yangu hukamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifu zaidi juu ya udhaifu wangu, ili nguvu ya Kristo ikae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu, napendezwa na dharau na shida na mateso na dhiki kwa ajili ya Kristo. Kwa kuwa ninapokuwa dhaifu ndipo nilipokuwa na nguvu. Mungu anatufundisha kuwa udhaifu, mapungufu, shida si sababu ya kujihurumia. Si sababu ya kujihurumia, bali ni fursa au nafasi ya kuziona nguvu za Mungu katika maisha yako. Ni nafasi au fursa ya kumruhusu Mungu kufanya kazi ndani yako ili ufikie viwango vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Mungu hapendi wewe ujihurumie. Anataka upambane. Unapojihurumia unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Kujihurumia maana yake ni nini? Kujihurumia ni ile hali ya ndani ya moyo ambayo huiba furaha, huiba tumaini, huiba ushindi. Kujihurumia siku zote huwa inafunika macho yako usiweze kuona jinsi Mungu anavyoweza kutumia udhaifu au mambo magumu unayopitia kukufanikisha katika maisha. Kujihurumia huwa inafanya mtu aone mambo magumu au shida anazopitia kuwa hakustahili kupitia. Hivyo ndani yake aoni ile hali ya kuwajibika kubadili maisha yake yeye mwenyewe. Ni kitu kigumu sana. Usikubali katika maisha yako kujihurumia. Sasa tuangalie madhara ya kujihurumia katika maisha. Ukiona madhara yatokanao na kujihurumia, hautakubali kujihurumia. Na wakati tunatafakari habari ya madhara kwenye maisha yako, kuna kitu utaanza kubadilika. Kuna kitu Mungu ataanza kufanya kwenye maisha yako. Lakini vilevile itakusaidia watu ambao umezungukwa nao, ambao Ni matokeo ya madhara ya kujihurumia. Utawaona vinaonekana kabisa. Kwa hiyo tuanze na namba 1. Kujihurumia huzuia ustawi wa maisha ya mtu binafsi. Ni ngumu sana mtu kwenda mbele, ni ngumu. Kwa hiyo yenyewe ukishaanza kujihurumia na kuzuia kufanikiwa kwako katika viwango vile ambavyo Mungu amekusudia. Kujihurumia kuna kufanya ukate tamaa na kuacha kupambana. Kwa hiyo mtu hubaki akijilaumu au kulaumu watu wengine. Kujihurumia mara nyingi inapunguza ile hamasa ya kujifunza kutokana na makosa katika maisha, inakuwa haipo. Namba 2, kujihurumia madhara yake hudhoofisha mahusiano ya mtu. Hudhoofisha mahusiano ya mtu. Mtu anayejihurumia huwa analalamika mara kwa mara na siku zote hutaka huruma ya watu kila wakati. Hali hii ya kutaka huruma, upendeleo, usaidiwe, huwachosha watu, na kwa sababu hiyo watu wanakuchoka, inapelekea kuharibu mahusiano yako ya kirafiki, mahusiano yako kwenye ngazi ya familia, mahusiano yako mahali unapofanya kazi yanaharibika. Namba 3, madhara: huathiri afya ya akili na hisia. Huathiri afya ya akili na hisia. Kujihurumia kunapelekea msongo wa mawazo, wasiwasi na upweke. Mtu anaweza kuanza kuhisi hana thamani, hana sababu ya kuishi, hana kusudi. Manake anapoteza sababu ya yeye kuwepo katika uso wa nchi. Hali hii ikiendelea kwa muda mrefu ina madhara makubwa sana. Kwa hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, madhara. Kujihurumia huzuia maono ya kiroho. Kujihurumia inapunguza imani na tumaini kwa Mungu. Badala ya kuona neema na msaada wa Mungu, mtu hujiona kama ameachwa na athaminiwi na Mungu. Na hii inamfanya awe mbali na kweli ya Mungu. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ukifika katika hali hii, ni rahisi sana kusema Mungu hakupendi, Mungu amekuacha. Kwa hiyo hata maombi yako hasikilizi, hata ukilia Mungu hajali. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, kujihurumia huongeza Kutegemea huruma badala ya kupambana. Mungu anataka wewe upambane, lakini ukishaanza kujihurumia unategemea huruma. Kwa hiyo mtu ataanza kutafuta huruma badala ya msaada kutoka kwa Mungu. Hii humfanya huyu mtu awe na hali ya utegemezi wa kihisia badala ya kuwa mtu mwenye nguvu ya imani. Hawezi kufika mbali katika maisha yake. Mungu akubariki sana. Mungu akupe hekima ya kukataa kujihurumia kwenye maisha yako. Na ukishaziona athari hizi kwenye maisha yako au kwa watu wanaokuzunguka, basi una kitu cha kuwasaidia ambacho kitawatoa katika hali ya kujihurumia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.